Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Basi Rasul sallallahu anasema kuna mambo matatu, mambo hayo yanafanya binadamu apoteze maisha yake na kumharibikia akhira yake. Jambo la mwanzo, kuwa na uwezo kutoa zaka na hataki kutoa zaka, anajizuilia kutoa zaka. Na jambo la pili, kutoa sadaka. Nafahamu kutoa sadaka hataki kutoa jambo lolote yeye, nafahamu haya ni mambo katika kujizuilia, ana uwezo lakini hataki kujitoa, mmoja katika jambo baya sana. Na jambo la pili, kuiendekeza matamanio yake, yanamuingiza katika mafanya haramu, unafahamu, wala hawezi kutoka, matamanio yashamjaa katika nafsi yake kama bahar, unafahamu, hasikii wala haoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa kama haya. Na jambo la tatu, unafahamu, kujipenda nafsi yake, hataki mwenzake apate, anataka apate yeye tu basi. Anapenda nafsi yake mwenyewe. Hamtokuwa Waislamu mpaka umtakie mwenzako kheri na umtakie yale aliyopata wewe ya kheri na yeye apate vile vile. Hii ni moja katika quality Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamtokuwa Waislamu mpaka mpendane. Unafahamu? Kwa hivyo mpelekee mwenzako apate kheri, apate baraka. Kuna njia nzuri, mfahamishe kufanikiwa katika maisha yake. Unafahamu? Hizi katika njia chungu zima za kuwa guide wenzako. Unafahamu? Maneno mazuri, unafahamu, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Haya ni mambo yameshahidishwa tufanye Waislamu na tuende mbio. Mwenyezi Mungu ajalie daima wenye kuendea mbio mambo haya. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam.